Yakiendelea kuongezeka kutokana na kukosekana kwa watengenezaji wa ndani na bei ghali ya bidhaa hizo katika soko la humu nchini. Wakenya wamehimizwa kukumbatia utupaji taka wa kielektroniki ili kuzuia utoaji mkubwa wa gesi. Wadau na uchakataji walitaja bidhaa za TEHAMA kuwa hatari kutokana na matumizi makubwa ya nishati wakati wa utengenezaji wa utumiaji unaosababisha zaidi uzalishaji wa taka za kielektroniki wakati vifaa wanapofikia mwisho wa matumizi yake. Wakiongozwa na Diana Gicheru, mshirikishi wa maendeleo ya biashara katika kituo cha vifaa vya umeme na kielektroniki, wataalamu hao walieleza zaidi kwamba matumizi ya vifaa hivyo vyenye madhara katika utengenezaji wa bidhaa za TEHAMA yanaweza kuchafua mazingira iwapo hazitatupwa vyema.
Sababu baadhi yake ni vifaa ambazo haziwezi oza. Kwa hivyo wakati kinapelekwa pahali kinafaa, unakuwa kwamba umezuia madhara ambayo yangekuja baadaye.
Unaenda unazichukua pahali kama kwa scrap metals, kwa fundi wa simu, ama unaenda kwa watu wa cyber wanakupatia. We have name tags. Tasema hii ni center imetupea nafasi ya kazi. Nakumbuka tuko watu kitu 100 wenye walifunzwa hii mambo ya kuweka, ya kuchukua hizi, kusafisha mazingira.
Cost of production is, we are still trying to manage that and minimize, because you'll find that we have machines that are running all through, that you'll find days the machines are running. So we'll find the cost of production is a little bit high, but we have also had youths who also are able to maybe dismantle manually, so they'll be able to do that. So the cost of production is a little bit high, and but we are still trying to manage it. Yes, we would like to ask the government maybe to reduce the cost of production, maybe the cost of some of these things, maybe like power, so that we can also be able to run effectively as a company.
Nayo serikali imepewa changamoto ya kuwapa kipaumbele watoto.